بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tunaendelea biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi na al-aslu ar-rabi' ambayo ni al-imanu birrusul, kuamini mitume wa Allah azza wa jalla, ama kuamini mitume wa Allah. Waqafna inda qawli shaykh والرسل الذين ذكر الله أسماءهم في القرآن يجب الإيمان بأعيانهم. Na mitume ambao Allah azza wa jalla ametaja majina yao ndani ya Qur'an ni wajibu kuwaamini kwa majina yao jinsi yalivyotajwa. Wahum 25, na mitume ambao wametajwa majina yao ndani ya Qur'ani ni 25. Ikiwa idadi hii ni sehemu kati ya namba kubwa ya mitume wa Allah azza wa jalla. Mitume takriban ni 300 na ngapi? Ar-rusul, idadi ya mitume 300 na ngapi? Mumtaz. Na manabii, na idadi ya manabii 100,000 na ngapi? Elfu. Hamjasikia vizuri eh? Mmesikia? Tayib. Kwa hiyo kati ya namba kubwa hiyo ukibaki tu kwenye namba ya ar-rusul 314 15 waliotajwa ndani ya Qur'an kwa majina yao ni 25. Minhum 18 dhakarahum Allah fi qawlihi, kati ya hao 25 ni 18 ambao Allah azza wa jalla amewataja kwenye kauli yake, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi ila qawlihi wa kullan faddalna ala alalamin. Ukianza aya hiyo nambari 83 katika suratul An'am mpaka nambari 86 utakuta majina 18 ya mitume ambayo yametajwa. Nani atatufurahisha kidogo na kuzisoma hizo aya za katikati kuanzia watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, bila kuangalia kwenye msafu mpaka tuone hiyo idadi ya mitume 18 ambao wametajwa ndani ya aya hizi, takriban aya 4. Watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Watilka hujjatuna atainaha Ibrahim, wa kwanza huyo. Wa wahabna lahu Ishaqa, isabuni jamani, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Mmepata wangapi? Malizieni hao waliobaki wanne. Aya ya mwisho. Maana mlitakiwa mzisome nyinyi hizi, lakini nimewasogeza kidogo. Utakuwa unarudisha nyuma bado aya moja. Alafu unamalizia hiki kipengele. Aiwa, wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin. Kwa hiyo hizi aya ukizisoma kwa mfululizo zimetaja majina ya mitume 18 ambazo ni Suratul An'am kuanzia aya nambari 83 mpaka nambari 86. Qala hafidhahu Allah wal baquna wa hum sab'a, na waliobaki kati ya hao 25 ambao ni saba, ukitoa hawa 18 waliotajwa, dhukiru fi ayatin mutafarriqa, wametajwa kwenye aya nyingine mbali mbali, hakuzitaja hapa.
Kwa kuwa ni aya tofauti tofauti, ametaja hizi kwa kuwa ziko kwenye mtiririko. Qala wa man lam yusamma fil Qur'ani min ar-rusul, na yule ambaye hajatajwa jina lake ndani ya Qur'ani katika mitume, wajaba al-imanu bihi ijmalan, tunatakiwa tuwaamini ambao hawajatajwa kwa mukhtasari. Qala ta'ala, Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk, hakika ewe Muhammad tulitumiliza kabla yako wewe mitume, miongoni mwa hao tumekusimulia habari zao, wakiwemo hawa 25 yametajwa majina yao, lakini zimesimuliwa vile vile habari zao, tena wengine kwa mapana, kwa kina zaidi, kama Nabiyullahi Musa mathalan ni miongoni mwa mitume ambao wametajwa zaidi ndani ya Qur'an kuliko hata huyo aliyeteremshiwa Qur'an. Nabiyullahi Musa katajwa sana, Nabiyullahi Ibrahim katajwa pia, na manabii wengine na visa vyao vimeelezewa. Mfano Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, kisa chake kimeelezewa kwa mapana na marefu. Kwa hiyo walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk, wako ambao tumekusimulia habari zao, iwe ni kukutajia majina yao au kukuelezea sehemu katika historia yao. Wa minhum man lam naqsus alayk, lakini kuna wengine hatuja kusimulia habari zao, hujui si majina yao wala historia zao. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk, wako mitume ambao tumekusimulia habari zao, lakini wengine hatuja kusimulia habari zao. Kwa hiyo wale ambao hatuwatambui kwa majina yao tunatakiwa tuamini kwamba wapo, yani Allah katumiliza mitume wengine tofauti na hawa 25 aliyowataja ndani ya Qur'an, na hawa waliotajwa tunaamini walikuwepo na majina yao na yatu tuliyoelezewa ndani ya kitabu cha Allah Azza wa Jalla, tunatakiwa tuyaamini kwa ujumla wake. Qala wa huna mas'ala tahtaju ila bayan, na hapa kuna masala yanahitajia kidogo kubainishwa. Wa hii masala yenyewe ni alfarqu baina an-nabii war-rasul, ni tofauti iliyopo baina ya nabii na rasuli. Kiswahili tunaweza tukajibabadua tukasema baina ya nabii na mtume, sijui kama itakuwa kimekaa sawa, lakini tujalie ndio hivyo hivyo, tofauti iliyopo baina ya nabii na mtume. Lakini hata tukiridhika na hii misamiati ya Kiarabu pia tutafika tofauti iliyopo baina ya nabii na rasuli. Qala falfarqu baina an-nabii war-rasuli ala al-mashhuri, tofauti inayoelezewa mashuhuri baina ya nabii na rasuli. Taban lazima tuelewane kwamba tofauti ipo baina nabii wa rasul, tofauti ipo, kwa sababu wako baadhi ya wasomi waliosema hakuna tofauti baina ya annabii na ar-rasul, ni majina tu haya, lakini wote hawa ni mitume wa Allah, kazi yao ni kufikisha da'wa na ujumbe waliotumwa na Allah azza wa jalla waufikishe. Lakini kauli hii ni adhafu al-aqwal, ni kauli dhaifu mno, kwa sababu utofauti tu wa neno unawakilisha utofauti wa maana pia. Katika lugha zote kuna kitu inaitwa mutaradifat, maneno yanayofanana kwenye maana sawa sawa, lakini si kufanana kwa asilimia. Hakuna hiyo kitu. Yaani hata Kiswahili ukimwambia mtu njoo alafu ukimwambia kuja, kuja maana yake pia njoo, alaysa kadhalika? Lakini farqun baina njoo wa kuja, alaysa kadhalika? Maana ni ile ile, lakini inawezekana labda neno moja lina huruma zaidi kuliko jingine, neno moja lina heshima zaidi kuliko jingine, neno moja inawezekana limebeba maana ya ukali au maana ya dharau, ijapokuwa zote maana yake ndio hiyo hiyo, njoo, kuja. Kwa hiyo utakuta maana inayokusudiwa ni moja, lakini kuna vipengele maneno hayo mawili yanaachana. Kwa hiyo hata ukija katika neno an-nabii war-rasul, ule utofauti tu wa muundo wa neno Inaonyesha kwamba kuna utofauti katika maana. Na ndani ya Qur'an haya maneno yanatajwa kwa maana mbili tofauti. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii. Law ingelikuwa ar-rasul wan nabii bi maana wahid, hii idafa ingekuwa haina maana. Ala kulli, Sheikh anasema tofauti iliyopo baina ya nabii na mtume kwa kauli mashhur, anna ar-rasula insanun dhakarun, mtume ni binadamu tena wa kiume. Hapa manake mwanamke anatoka, hakuna mtume wa kike jamani. La min qablu wala min ba'du, sio zama hizo hizi wala zijazo, hakuna mtume wa kike. Kwa yoyote wa kike atakayedai utume, yani kule tu kuwa mwanamke inatosha kuonekana kuwa ni mwongo, hata aje na jua kwenye mkono wake wa kushoto na mwezi kwenye mkono wake wa kulia. Wewe wa kike? Naam, kama ni wa kike basi ili jua baki nalo, halionyeshi kwamba wewe ni mtume. Na haya inawezekana tukaona hayana maana, lakini wapo wapumbavu ambao walishadai utume na ni wa kike. Wapo wanawake majasiri ambao walidai utume tangu zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na walipata wafuasi katika Banu Tamim, tena wafuasi wa kiume, nabii wa kike, waumini wa kiume. Lakini mpaka katika zama zetu hizi ad-dajjalun wanaodai utume wapo wengi, na wanawake pia wapo. Lakini sisi tunachoamini mtume ni mwanadamu wa jinsia ya kiume, uhiya ilaihi bishar'in, ambaye Allah amemletea wahi wa sheria, wa umira bitablighihi, na akaamrishwa kufikisha kile alichofunuliwa na Allah. Haya, hii amesema ndio kauli mashhur katika kumweleza Rasul. Wanabiyu, na nabii, insanun dhakarun, ni mwanadamu wa kiume vile vile, uhiya ilaihi bishar'in, ambaye amefunuliwa, ameletewa wahi wa sheria, walam yu'mar bitablighihi, lakini hajaamrishwa kufikisha. Na taban kauli hii pia ina mulahadha. Hii taarifu pamoja na kuwa ni mashhur ina mulahadha. Kusema nabii ni ule wa kiume ambaye kaletewa wahi lakini hajaamrishwa kufikisha, hii kauli itakuwa salama kwa kile kipindi tu anachoteremshiwa wahi kabla yeye kufikisha. Na kwa maana hii hiki kipindi hakiwezi kuwa kirefu, kitakuwa kipindi kifupi sana, kwa sababu hakuna maana uletewe wahi alafu ubaki nao mwenyewe. Maana yake itakuwa ni nini? Yani Allah akupe wahi, na wahi maana yake ni ujumbe ambao unahusu jamii, alaysa kadhalika? Alafu ule ujumbe ubaki nao tu mwenyewe huje ufikisha, hii inakuwa haina maana. Kwa hiyo kama hii tafsiri itakuwa sahihi, pamoja na kuwa baadhi ya wanachuoni wameikataa hii tofauti baina ya nabii na rasul ambayo imeelezwa hapa, na nilishawahi kueleza kwamba wako baadhi ya watafiti waliokusanya taarifu nyingi za tofauti baina ya nabii na rasul, na kila taarifu wao wakawa wanaipiga dongo, na miongoni mwa hizo ni hii kwamba nabii ni wa kiume ameletewa wahi na haja amrishwa kufikisha. Wanasema hii haijakaa sawa tena, na wao wakatumia dalili zao. Miongoni mwa hizo ni aya ambayo nimeanza kuisoma, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii wama arsalna. Kwa hiyo huyu anaonyesha kwamba ni mursal, ametumilizwa, awe ni rasul ama awe ni nabii, mursal. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii, hatujatuma kabla yako si rasuli wala si nabii. Kwa hiyo rasul ametumwa na nabii pia ametumwa. Tabani ziko tafsiri nyingi. Wengine wakasema rasul ni yule ambaye ametumilizwa kwa watu ambao ni wakaidi, kwa makafiri, huyu anaitwa nani? Rasul. Wakasema ndio maana rasuli wa kwanza, mtume wa kwanza ni Nuh, ili hali kabla yake walitangulia mitume kina Adam na wengine labda wawili watatu. Lakini kwa nini? Kwa sababu baina ya Adam na Nuh ni asharata qurun, kuna karne ngapi? Karne 10. Huu muda wote watu walikuwa katika tauhid. Wakati wa Nuh ndio ushirikina umeanza.
Kwa hiyo akatumilizwa Nuh kuja kupambana na hawa washirikina, na Nuh sisi tunatambua kuwa ndiyo mtume wa kwanza. Taban nyuma yake kuna manabii. Kwa hiyo kwa nini Nuh kawa mtume wa kwanza? Kwa sababu ametumilizwa kwa qaumun mushrikun kuffar. Kwa hiyo hapa wakatengeneza tofauti kwamba yule ambaye ametumwa kwa washirikina makafiri, huyu ndio nani? Ndiye nabii, ndio rasul. Na nabii ni yule ambaye katumwa afikishe ujumbe, lakini watu anaokwenda kuwafundisha na kuwapa maelekezo sio wakaidi, sio wapingaji, ni watu watiifu na wasikivu. Iko taarifu hiyo. Lakini wengine kama mnavyotambua, amesema rasul ni yule ambaye amepewa sheria yenye kujitegemea yake yeye mwenyewe, na nabii ni yule ambaye anaongoza watu na anasimamia watu kwa sheria ya mtume aliyemtangulia, na hata akiletewa wahi mpya unakuwa ni ukamilisho tu wa kile kilichotangulia. Wakasema huyu ni nabii, na taarifu nyingine nyingi. Sasa huyu bwana ambaye amejaribu kudondoa dondoa ametaja taarifu zote hizi, mwisho wa siku akasema mimi ninachokiona hapa, hizi taarifu zote mimi zinanikoroga na naona hazijakaa sawa. Kwa hiyo ya sawa ni ipi? Akasema ya sawa bana, kweli kuna tofauti baina ya nabii na rasul, lakini hasa kiini cha tofauti nini hatujui. Hivi ni vyeo tu. Tunachoamini kwamba rasul ni cheo cha juu zaidi kuliko nabii, lakini hawa wote ni mitume wa Allah. Hawa wote ni mitume wa Allah na kazi yao ni kufikisha da'wa, lakini ar-rasul yuko daraja ya juu kuliko an-nabii. Wallahu a'lam. Ngoja tumsikilize shekhe mwisho anamalizaje. Qala wa kullu minan nabiyyi war-rasuli yuha ilayhi, na wote hawa nabii na rasul kila mmoja analetewa wahi, lakini an-nabiyya qad yub'athu fi qaumin mu'minin bi shara'i'a sabiqa, lakini nabii mwendelezo wake anaweza kutumilizwa kwa watu waumini akitumia sheria zilizotangulia za mtume aliyetangulia, kaambiai Bani Israil, kama vile manabii wa wana wa Israil waliokuwa wanaongoza jamii zao kutumia kitabullahi at-Taurat ambacho alimteremshia nabii wake Musa. Kwa hiyo baada ya Musa walikuja manabii wengi ambao walikuwa wanawaongoza Banu Israil kwa kutumia nini? Kwa kutumia Taurat. Anasema nabii ikiwa ataendelea katika majukumu, basi anatumilizwa kwa watu ambao ni waumini, yeye ni kuwaongoza kwenda nao sawia kwa kutumia sheria zilizotangulia. Yaamuruna bi shari'ati at-Taurat, na hao manabii ambao wametoka kwenye kizazi cha Israil wanawaamuru watu na kuwaelekeza kwa kutumia sheria ya Taurat. Waqad yuha ila ahadihim wahyun khas fi qissatin muayyana, na inawezekana katika hawa manabii mmoja akaletewa wahi katika jambo maalum ambalo labda litakwenda tofauti na mwongozo wa kitabu hicho kilichotangulia. Wa amma ar-rusul, lakini mitume, fa innahum yub'athuna fi qaumin kuffar, haswa wao hutumilizwa kwa watu ambao ni makafiri. Yad'unahum ila tauhidillahi wa ibadatihi, wanawalingania katika kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah pekee. Fahum yursaluna ila mukhalifina fayukadhibuhum ba'dhum, kwa hiyo mitume yani ar-rusul wanatumilizwa kwa watu ambao wanakwenda kinyume na baadhi yao wanawakadhibisha. Qala war-rasulu afdalu minan nabii, na mtume ni bora kuliko nabii. Kwa hiyo shekhe, haya maelezo yake ni kama vile ametaja taarifu mbili tofauti. Ya kwanza ni hii ambayo yameelezea kwamba ar-rasul ni insanun dhakarun uhiya ilayhi bi shar'in wa umira bi tablighihi, wan nabii insanun dhakarun uhiya ilayhi bi shar'in wa lam yu'mar bi tablighihi. Hii taarifu ya kwanza. Taarifu ya pili ni ile ambayo tumeeleza kwamba nabii ni yule ambaye ametumilizwa kwa watu ambao ni waumini akitumia sheria ya wale manabii waliomtangulia, na ar-rasul ni yule ambaye ametumilizwa kwa makafiri na lazima watapatikana baadhi ambao watampinga. Takriban ameleta taarifu mbili, wallahu aalam. Lakini nukta ya mwisho ameeleza ar-rasulu afdalu minan nabii, mtume ni bora daraja yake ya juu zaidi kuliko nani? Kuliko nabii. Taban min al-bashar, Wa juu ar-rasul, alafu an-nabii, alafu wanakuja ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio wanakuja waumini wengine. Kwa masufi kuna mawali ambao ni bora kuliko manabii. Kwa masufi, inda sufia, wao wanaamini baadhi ya mawali wao ni bora kuliko baadhi ya mitume wa Allah azza wa jalla. Lakini inda ahli sunna wal jamaa, mtu awe mcha Mungu atakavyokuwa, hawezi kuwa bora kuliko mtume nani? Hawezi kuwa bora kuliko mtume wa Allah azza wa jalla. Qala warusulu yatafadhalun, na mitume wanatofautiana katika fadhila na ubora wao kwa wao, eh? Sio wao ukiwalinganisha na wanadamu wengine, wao kwa wao yatafadhalun. Qala ta'ala tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa ni mitume ambao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Tilka ar-rusulu, tilka ismu ishara, alas kadhalika yusharu bihi ila al-muannath. Na mitume tumesema wote wa kiume. Sasa hii tilka ya nini? Taban muraat lafdhi aljamaa ambayo ni ar-rusul, sababu ar-rusul ni jam'un, ar-rusul ni jam'un, na wenyewe Arabu wanasema kila jam'u inaweza ikatumika kwa dhamiri ya kike pamoja, hata kama hiyo jam'u sio ya wanawake. Inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu wala ubali biqatlihim fakullu jam'in muannathin. Takriban kuna mtu alisema maneno kama haya, inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu, watu wangu wamekusanyika na wamepanga njama ya kuniua. Wala ubali bijam'ihim, wala ubali bijam'ihim, wala sijali kwa kule kukusanyika kwao. Fakullu jam'in muannath, kwa sababu kila wingi ni wa kike. Wingi taban wa kike kwa maana kwenye neno. Hii ni kanuni katika kanuni za Kiarabu. Kwa hiyo tilka imetumika tilka, sio kwamba kuna mitume wa kike, kwa sababu kuna neno ambalo ni aljamu na neno lenyewe ni ar-rusul. Kwa hiyo muraatu lafdhi, kilichofanyika hapa ni kuchunga neno, wala sio kuchunga maana ya hiyo, maana ya hilo neno. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa ni mitume ambao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi wengine. Minhum man kallama Allah, alaysa kadhalika, wako baadhi yao waliozungumza na Allah azza wa jalla, na Allah akazungumza nao. Na hapa anayekusudiwa ni nani? Ni Nabiyullahi Musa. Wa kallama Allahu Musa taklima, Allah amezungumza na mtumewe Musa katika ardhi hii. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza na Allah alipokwenda katika safari ya Mi'raj. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Taban kuna hadithi ambazo Bwana Mtume qala la tufaddilu al-anbiya ba'dahum ala ba'd, au kama qala, msiwafadhilishe mitume baadhi yao kwa baadhi, mkasema fulani ni bora zaidi kuliko fulani. Na yeye mwenyewe amesikika akisema la tufaddiluni ala Yunusa ibn Matta, msinifadhilishe mimi mkanizingatia kuwa ni bora kuliko Yunus ibn Matta, Yunus yule Dhannuni sahibul huti, eh? Na hadithi mfano wa hizo. Lakini katika aya hii Qur'an inathibitisha kwamba tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo wanazuoni wanafasiri hizi hadithi zinazokataza kufadhilisha mitume baadhi yao juu ya baadhi, na hususan mtume alikuwa anajikusudia mwenyewe kwamba msinifadhilishe mkaniona ni bora kuliko fulani. Wanasema kuna tawili mbili. Tawili ya kwanza, tafsiri mbili yani. Tafsiri ya kwanza, inawezekana mtume kayasema hayo maneno kabla ya kutambua kwamba yeye ni bora kuliko mitume wengine. Na tafsiri nyingine inasema kayasema hayo mimbabi tawadhu, katika kuonyesha unyenyekevu wake na kwamba yeye hajikwazi au hajitwezi, kama alivyosema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndio bwana wa watoto wa Adam na wala siyasemi haya kwa kujifakhiri. Na kama alivyosema Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu indama khataba fi nnas, Baada ya kupewa ukhalifa akasema inni qad wulitu alaykum walastu bikhairikum, nimetawalishwa kwenu na wala sio mbora wenu. Na yeye ndo mbora wetu baada ya mitume wote. Namba 1 ni nani? Ni Abu Bakar, la shakka fi dhalik. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu afdalu nnasi ba'da al-anbiya, ndio mtu bora baada ya manabii. Si kila nabii alikuwa na wafuasi wake. Kwa hiyo ukichukua manabii wote daraja yao, wanaofuata hapo chini ni Abu Bakar. Labda Musa alikuwa na wake lakini hawamfikii wote, hawamfikii Abu Bakar. Isa alikuwa na wake lakini hawamfikii Abu Bakar. Kwa hiyo tunatambua Abu Bakar ni khairun nas baada al-anbiya, lakini yeye anasema inni qad wulitu alaykum walastu bikhairikum wa huwa khairuna, lakini kasema haya maneno min babi at-tawadhu. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. طيب، قال وافضل الرسل اولو العزم وهم خمسه. Na mitume bora ni wale ambao wanaitwa ulul azmi, waliokuwa na maazimio ya subra hawa. Nao ni watano: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Na hawa ndio ambao watafuatwa yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, wakati hali sio hali, watu wanatokwa na majasho, wanatamani wafanyiwe hiyo hesabu, kila mtu ajue pa kwenda. Watafuatwa hawa, lakini wote watachomoa. Atakayekubali ombi hilo la kwenda kumuomba Allah ili awafanyie watu hisabu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anaitwa sahibu shafaati al-uzma. Bwana Mtume atakuwa na ile shafaa kubwa, maombi makubwa yaum al-qiyama. Maombi yenyewe ni haya. Taban sahha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min nabiyyin illa walahu da'watun mustajaba wa ana khabba'tu da'wati liyawm al-qiyama, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kila nabii alipewa fursa ya kuomba dua kubwa ambayo itakubaliwa. Taban dua zao zinakubaliwa. Yeye anasema mimi dua yangu nimeiweka akiba mpaka siku ya kiyama, na inawezekana ndiyo hii shafaa. Kwa hiyo bora ya wale mitume wote ni hawa mitume watano ambao wanaitwa ulul azm. Wa humul madhkuruna fi qawlihi ta'ala wa idh akhadhna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa minka wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wa minka, wewe Muhammad, yeye ndio wa kwanza katajwa hapa. Wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Kumbuka pale tulipochukua ahadi kwa manabii, ahadi nzito, wao kufikisha yale waliotumwa, lakini kusapotiana wao kwa wao. Kwako tumechukua ahadi hiyo, kwa Nuh, kwa Ibrahim, kwa Musa, kwa Isa, na tukachukua kwao ahadi madhubuti. Kwa hiyo alhasil huna ashahid ni kwamba aya hii imetaja ulul azmi watano, na aya ya pili na ndio hizi hizi mbili ambazo zimewataja ulul azmi kwa mtiririko huu, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan walladhi auhayna ilayka. Yani angalia alajab hapa, Mtume Muhammad hakuna jina lake sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa tu kwamba yumo kwa kuwa anaashiriwa. Na katika heshima ambazo Bwana Mtume kapewa ndani ya Qur'an, Bwana Mtume hajaitwa kwa jina lake ndani ya Qur'an hata sehemu moja, kwamba ya Muhammad, hakuna hiyo ndani ya Qur'an. Na jina lake kutajwa kama kutajwa limetajwa katika habari, sio katika wito, katika maelezo yani Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, wama Muhammadun illa rasul wa hakadha. Lakini an-nidaa ya Muhammad ma fish fi al-Quran. Anapoitwa ya ayuha an-nabiy, ya ayuha al-muzammil, ya ayuha al-mudaththir, alaysa kadhalika? Lakini mitume wengine wanaitwa tu kavukavu, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Zakaria, ya Nuh, ya Ibrahim, kawaida. Lakini bwana Mtume Muhammad mafi. Kwa hiyo hata hapo unaona jina lake alipo. Sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka. Ilayka man? Ilayka ya Muhammad. Lakini hajatajwa walladhi awhayna ila Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahima, Musa wa Isa. Kwa hiyo hapa katika aya hii vile vile wametajwa ulul azmi. Kwa hiyo ni aya mbili Suratul Ahzab aya nambari 7 na Suratul Shura aya nambari 13 ndio wametajwa ulul azmi katika aya hizi mbili. Qala wa afdalu ulul azmi al-khalilan. Na katika hao ulul azmi tunapunguza sasa idadi ya ubora. Kuna wale mitume 25 au wote tuseme kwa ujumla bora wao ni ulul azmi. Katika hawa ulul azmi bora yao hawa ulul azmi ni hawa wawili kati yao al-khalilani, vipenzi wawili hawa Allah ambao ni Ibrahim na Muhammadun alayhima wa alayhim jami'an afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo bora katika hawa watano ni hawa wawili ambao ni Ibrahim na Muhammad alayhima salatu wassalam. Qala wa afdalul khalilaini Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na bora kati ya hawa wawili hapa lazima baki mmoja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ndiyo star, ndio maana akasema ana sayyidu waladi Adam. Huna mas'ala, Mtume Muhammad ni bora kuliko Ibrahim, tunafikiana kwenye ile, maana yake ni bora wa mitume wote. Lakini sisi tunamswalia mtume, na pale tunapomswalia bisalati al-ibrahimiyya tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ewe Allah, mswalie mtume pamoja na ali zake kama ulivyomswalia nani? Ibrahim na ali zake. طيب، عندنا هنا المشبه والمشبه به. Mushabbah ni nani hapa? Ha? Rasulullah Muhammadun, na mushabbahu bihi Ibrahim. Na hata kawaida tu tukisema fulani ana nguvu kama simba, mwenye nguvu nyingi huwa ni nani hapo? Ni huyo fulani au ni huyo simba? Ni huyo simba. Kwa hiyo Allah mswalie Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim. Bora ni nani hapo? Kwa uelewa huu wa kawaida, yani msitake kunizungusha. Ibrahim sio? Ndicho kinachoeleweka kwa haraka haraka, eh? Ukiambiwa wewe swali, mfano tu, swali kama anavyoswali fulani, swala ya nani hapo inakuwa nzuri? Huyo fulani, sio yako wewe. Wewe kuna sehemu una matatizo, ndio maana unaambiwa swali kama anavyoswali fulani. Kwa yule fulani ndio mushabbahu bihi na wewe ndio mushabbah, na sifa inakuwa imekamilika kwenye mushabbahu bihi kuliko almushabbah. Sasa kama mtume ni bora kuliko Ibrahim, kwa nini tunamuomba Allah amswalie Mtume Muhammad kama alivyomswalia Ibrahim? Kwa nini asimswalie Ibrahim kama alivyomswalia Muhammad wakati Muhammad ni bora sallallahu alaihi wasallam? Si kuna matatizo kidogo hapa yanatakiwa yawekwe sawa. Alasi kadhalika. Kitabu kizuri ambacho mnaweza kukitumia kwenye jibu la swali hili ni Jalaul Afham. Kitabu cha nani hicho? Jalaul Afham, Ibn al-Qayyim. Jalaul Afham, kitabu cha Ibn al-Qayyim. Albabu sadis, mlango wa sita, kama utakuwa na dhamira ya kwenda kukisoma hicho kitabu. Mlango wa sita. Nafikiri kitabu kina takriban milango 9 kama sijakosea, na kila mlango tahtahu masail. Kwa mlango wa sita ukienda ameanza na masala hayo, na akataja kauli nyingi za wanachuoni, lakini nyingine akazipumbaza. Kuna kauli alikuwa anazitaja anasema afadhali alisema hii kauli ingenyamaza. Huyu katiagiza tu katika kueleza maana, lakini mwisho kabisa akaeleza kauli mbili, anasema hizi kidogo zinaonekana ziko karibu na kufanana na uhalisia. Na taban hizi tafsiri zinakuja ili daraja ya mtume ibaki pale pale, kwamba ni bora kuliko manabii wote, ni bora pia kuliko Ibrahim.
Ndio tunatafuta hizi tafsiri kwamba hapa imekaaje, mbona dhahiri yake inaonekana pagumu. Sasa nasema tafsiri mbili za mwisho katika yeye kueleza, anasema hizi ndio zinamata. Taban ile ya mwisho ni ya mwingine, alafu yeye akaongezea ya kwake, kwa hiyo zikawa mbili. Mukhtasari wake wanasema Alu Ibrahim na Alu Muhammad. Katika Alu Ibrahim kuna manabii wazi, na katika Alu Muhammad hakuna nabii hata mmoja. Alas kadhalika Alu Ibrahim wako mitume hata kuanzia mwanawe Ismail mtume pia, lakini Alu Muhammad kuna mtume? Hakuna mtume. Kwa hiyo kinachotokea nini? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa hiyo kama zile swala zitakuwa sawa, na siku zote fungu la mitume ni kubwa kuliko la wale ambao si mitume. Huku Ali Ibrahim watachukua mafungu yao mpaka yataisha kama mitume, lakini Alu Muhammad mafungu yao yatakuwa madogodogo kwa sababu wao si mitume. Kipo ambacho kitabaki, kile kitakachobaki katika Alu Muhammad atachukua Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye atakuwa tayari ana nyingi zaidi kuliko hata Ibrahim mwenyewe. Sababu kwa Allahumma salli ala Muhammad kabaki nazo zile za Muhammad, wa ala ali Muhammad pia atachukua kidogo, kwa sababu alu Muhammad laysa fihi manbiya, alu Ibrahim fihi manbiya. Sijui tunaelewana? Lakini akasema Ibn al-Qayyim wa ahsan min hadha, tafsiri nzuri zaidi kuliko hii. Hiyo ameikubali, lakini akasema nzuri zaidi tunaweza kusema hivi tunaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, hapa haingii Ibrahim, ni Muhammad na ali zake. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, hapa Mtume Muhammad anaingia, sababu Mtume Muhammad pia ni katika alu Ibrahim. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Qala Ibn Abbas Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ali Ibrahim. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Bwana Mtume atachukua mafungu mingi sana, kwa uchache mawili. Huku Allahumma salli ala Muhammad ana lake fungu, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kule pia kwenye ali Ibrahim na yeye pia yupo. Kwa hiyo ukikusanya fungu hili na fungu la kule, fungu lake linabaki kuwa ni kubwa. Kwa hiyo kinachoendelea kuwepo ni kwamba yeye ni bora kuliko hata Ibrahim na mitume wengine wote, wallahu alam. Lakini inawezekana mimi tafsiri yangu haijaeleweka vizuri. Kwa yule ambaye anataka kuangalia hayo maswala kwa kina, aangalie pia na kauli nyingine kwa kujiridhisha, arudi kwenye kitabu hicho Jalaul Afham. Qala hadha, ifham hadha, tambua hayo yaliyopita. Lakini vile vile wanubuwatu tafaddulun wa ikhtiyarun min Allah ta'ala, utume ni fadhila na ni uteuzi huu wa Allah. Huwezi ukahonga wewe ili uwe mtume, huwezi ukajikakamua kwenye ibada ili uwe mtume, huwezi ukakesha usiku kucha ili uwe mtume. Hapana, Allah anamwandaa amtakaye na anamteua amtakaye. Wa ikhtiyarun min Allah ta'ala, na utume ni uteuzi kutoka kwa Allah. Hapapigwi kura hapa duniani, Allah mwenyewe ndo anachagua. Inna Allaha nadhara ila qulubi bani Adam, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud, Allah alitazama nyoyo za wanadamu akaona moyo wa mtume ndio unafaa zaidi kwa utume, akamchagua akampa utume. Kisha akaangalia tena nyoyo za wanadamu akaona maswahaba ndio wana nyoyo zinazofaa kuwa wanafunzi wa mtume na mawaziri wake, Allah akawachagua. Kwa hiyo kama ambavyo mtume kachaguliwa na Allah, na masahaba zake pia wamechaguliwa na Allah, na mwisho wa siku waumini pia wamechaguliwa na Allah. Qala Allah ta'ala, au kama qala Allah ta'ala, au kama qala ta'ala, Allah yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas, ay Allah yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nasi rusula, au Allah yastafi min almalaikati wa min an-nasi rusula. Allah anakhitari, anateua Mitume katika malaika na mitume katika wanadamu. Yani kuna katika malaika wako malaika ambao kazi yao wao wanatumwa huku ardhini kuja kutekeleza majukumu mbalimbali, wako wengine wanabaki kule kule. Kwa hiyo katika malaika wako mitume kina Jibrili, kina Malakul Mauti na wengine. Na katika wanadamu pia wapo mitume kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine na wengine. Kwa hiyo ashahid fil aya, Allahu yastafi, Allah ndiye anayechagua, Allah ndiye anayeteua. Walaysat an-nubuwatu kasban yanaluhu al-abdu biljiddi, na utume si chumo ambayo mtu anaipata labda kwa jitihada fulani. Walijtihad wa takalluf anwa'i al-ibada, au kujitutumua kufanya aina mbalimbali za ibada. Waqtihamu ashaqi at-ta'at, na kufanya zile taa ngumu ngumu. Wadabu fi tahdhibi an-nafsi wa tanqiyati al-khatir wa tathhiri al-akhlaqi wa riyadati an-nafs, na kuendelea na utaratibu wa kuilea nafsi yake, kusafisha mawazo yake, kuwa na tabia nzuri na kuilea nafsi katika uchamungu. Hapana, inawezekana unatakiwa ujitahidi katika ibada, ufuate mwongozo wa mtume, lakini haina maana ukifanya hivyo na wewe utakuwa mtume. Hili halipo. Kwa hiyo utume si cheo ambacho labda unapandishwa ukishafanya kitu fulani, la. Na Makuraishi walikuwa na mitazamo finyu katika mlango huu. Ndio maana baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wakaona mbona hana sifa. Leo ikitokea mkuu wa nchi kamchagua mkuu wa kitengo, watu wana comment, yule alikuwa hana sifa, yule alikuwa hivi, kachagua jamaa yake, kafanya hivi. Lakini kwa Allah hamna hiyo. Kwa binadamu mnaweza mkacomment, haijalishi mko sawa ama hamko sawa, kwa sababu wanadamu wana sifa zao za kuchaguana, na inawezekana kila mtu anazijua kwamba ili uwe cheo fulani lazima uwe umefika cheo fulani, ili uwe fulani lazima uwe umepitia nafasi fulani. Kwa hiyo na wao wakahisi utume kwamba ndio hivi hivi, ili uwe mtume lazima uwe bwenyenye mjini pale, uwe una gorofa mjini, uwe una hela hela mjini. Sasa alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafungua vinywa, ala, mbona yatima huyu? Sisi watu wenye nasaba zetu tuongoze na yatima, mbona fakiri huyu? Mbona zikawa nyingi. Na ukishaona mbona, tafsiri yake ni chuki na husda na roho mbaya. Mbona fulani kapewa? Yes, fulani, kwani wewe ni fulani? Mbona imekuwa hivi? Mbona imekuwa hivi? Kwa hiyo waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin azimin min alqaryatayn. Lau hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mtu mzito katika wale watu ambao wako miji miwili, mji wa Makka na mji wa Taif. Kuna watu wana heshima zao katika hii miji. Makka hapa yuko Walid ibn Mughira, anajulikana huyo, kwanza msomi, ana uono, jamii inamkubali na uwezo pia anao. Sasa hivi zilikuwa ndo rai zao na mitazamo yao. Na inawezekana ndio mitazamo ya kibinadamu kwamba wewe ukitaka uongozi lazima uwe una maisha fulani. Wanadamu wanaamini mwenye njaa hawezi kuongoza walioshiba, lakini inda Allahi laysa kadhalika. Kwa Allah kuna vipimo vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo akasema Makka pale tunaye Al-Walid ibn Mughira, na huku Taif tunaye huyu bwana Abu Mas'ud Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Mbona hawa watu wana heshima zao tu, watu wanatajika. Kwa nini kama kulikuwa kuna haja ya utume tena tupewe sisi Waarabu? Wako watu ambao tunawakubali. Sasa kapewa huyu, nani atamfuata huyu? Wewe atabaki mwenyewe tu na wala hoi wenzake. Sasa Allah anawaambia sio hivyo mnavyofikiria. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas. Qala kama yaqulu alfalasifa. Kwa hiyo utume haupatikani kwa mtu kupambana kufanya mambo ya ajabu ajabu, umekesha kama vile wanavyosema wana falsafa. Innahu yajuzu iktisabu nubuwa, inafaa kuchuma utume. Wana falsafa wanasema hivyo. Unachumaje utume?
Ndio hivyo, inawezekana unakaa ndani wiki 3 utoki, unabadilisha vyakula vyako, unabadilisha mavazi yako, unasema baada hapo wewe utakuwa tu mtume. Hiki kitu sio sahihi. Haithu yazumuna anna man lazama almushahada ba'da kamali dhahirihi, wanadai kwamba yule ambaye atalazimu hicho kitu kinachoitwa mushahada, na hii ni misamiati ya kisufi, almushahada walmukashafa, sijui na vitu gani, na wanaamini hii mushahada ni kama vile mtu sasa yani amekuwa anaangalia na jicho lisilokuwa jicho la kawaida, jicho la tatu linaitwa baada kamali dhahirihi wa batinihi bitahdhibi wariyadha, na haya yote baada ya kuwa amekamilika dhahiri yake na siri yake na nafsi yake ameipa mazoezi, ameiandaa kicha Mungu cha Mungu yani. Fa innaha tansaqilu mir'atu batinihi, itasafishika kile kioo cha ndani yake. Wataftahu basiratu lubbihi, itafungua jicho la akili yake. Wayatahayya lahu ma la yatahayya lighairi, na kuna mambo atakuwa huyu anayeweza kuyafanya au yatamtokea mambo ambayo hayawezi kumtokea mwingine. Uongo mtupu. Na ile kuna watu wanaamini hii nadharia mpaka leo. Kama mtume ni ukishaonekana wewe una tabu tabu, hupendi fujo na mtu, huonekani mtaani kama mtume, wakihisi kwamba mitume wako hivi. Hapana. Falinubuwa inda alfalasifa thalathu khasais, kwa wanafalsafa wakiwemo pia masufi, utume una sifa tatu. Ya kwanza alquwwatu alilmiya, nguvu ya kielimu. Na hiyo nguvu ya kielimu maana yake nini? Bihaithu yanalu alilma biduni taallumin, huyu mtu atakuwa na elimu hata bila ya kusoma, bal bitariqi alquwa, bali kwa njia tu ya nguvu, sijui ni nguvu za giza au nguvu za mwangaza hizo, lakini anakuwa tu msomi, kwamba yeye kila kitu anajua, kasoma wapi, chuo chake hakijulikani, lakini msomi. Hii usitapeli huyu jamani, kwa sababu hata hao mitume pia ni wasomi, lakini wana walimu wao. Mwalimu wao nani? Ni Jibril. Lakini wewe kuibuka tu kwamba mimi msomi, hapana. Ila huu ni msingi sasa kwa wanafalsafa na masufi. Msingi wa kwanza ni nguvu ya kielimu, na elimu yenyewe ni elimu ambayo haina mwalimu. Na sisi katika misingi ya elimu, yani wewe hata ukiwa na elimu lakini kama haina mwalimu, elimu yako si ya watu kujifunza kwako. Sawa sawa. La tataallam min suhufiyin wala min mushafiyin, tunaambiwa hivyo. Usijifunze kwa yule ambaye mwalimu wake ni makaratasi, usijifunze kwa yule ambaye mwalimu wake ni msaafu. Kwa maana yake kahifadhi Qur'ani mwenyewe tu bila mwalimu, kajifundisha hiyo elimu nyingine mwenyewe tu bila ya mwalimu. Huyu hafai kuwa mwalimu, sababu atakupotosha na atakupoteza. Elimu lazima uwe na mwalimu ambaye ndio funguo yako. Huyo mwalimu anakufungulia, anakuambia pita hapa, anakuonyesha tu njia kwamba ukitaka kufika sehemu salama pita hapa, pita huku huku, usipite, unaendelea. Sasa hata njia hujaonyeshwa, wewe utakuwaje msomi? Utakuja kutusomea madudu. Na siku zote watu ambao hawana walimu wanakuwa na matatizo makubwa mno. Inawezekana akasifika fulani msomi, lakini ukimsikiliza matatizo mwanzo mwisho. Atasifiwa tu mtaani kwamba fulani mashaallah amehifadhi, lakini mpeleke kwa wasomi, akianza kusoma atafungua, wewe umehifadhi kweli? Uko macho au umelala? Kwa hiyo huu msingi ni msingi batili. Quwwatul ilmiya, nguvu ya kielimu pasi na kuwa na mwalimu, hamnaga elimu ya hivyo jamani. Na kama wewe unasoma Qur'ani, unahifadhi Qur'ani na huna mwalimu, hiyo bado sio Qur'ani, hicho ni kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umehifadhi wadudu. Na Qur'ani siku zote inasomwa kwa mwalimu. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na mwalimu sallallahu alaihi wasallam. Jibril pia alikuwa na mwalimu. Ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Jibril alikuwa anachukua Qur'an kwa Allah kwa sauti kabisa, na Mtume kawafundisha masahaba zake Wa sauti. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, nimehifadhi sura 70 mubashara kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba nao wakawafundisha wengine na wengine wakafundisha wengine mpaka sisi wa zama hizi, na bado Qur'ani ina utaratibu wa watu kufundishana. Sasa huu msingi una matatizo. Ala kulli hal, athania, msingi wa pili kwa mafalasifa wa utume, quwwatu takhayyul, ni nguvu ya kuwaza, nguvu ya kutafakari, Bihaithu yatakhayalu fi nafsi ashkala an-nuraniya tukhatibuhu wa yasma'u al-khitab minha. Anajitengeneza tu katika akili yake vitu vile vinamzungumzisha, na yeye anatega sikio anasikiliza. Kama sio kichaa nini hiki? Kwa hiyo msingi wa pili ni nguvu za kichaa, tunaweza tukasema hivi. Ndo hao wapo mitaani leo, nimeoteshwa. Wewe umeoteshwa nani? Sio shetani huyo kweli? Nimejua usingizini nikazungumzishwa. Na kweli watu wanaota alafu asubuhi wameamka eti mitume. Hakuna mtume wa usingizini jamani. Kwamba wewe usingizi tu ndio umekuwa mtume. Taban mitume katika daraja alizopitia walikuwa wanaanza kuota. Akiwemo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alianza kuota arruya as-sadiqa. Lakini zile zilikuwa ni ndoto kama za maandalizi. Alikuwa bado hajawa mtume. Ndoto za anaota kitu alafu kinatokea kama vile alivyoota, lakini alikuwa mtume baada ya kuteremshiwa wahi, si ndoto tu. Kwa hiyo inawezekana wewe umeota alafu ukasema mimi mtume kupitia hiyo ndoto. Pewa kwanza utume alafu ota. Ukiota ndani ya utume, hii ndoto yako inamata. Lianna ru'a al-anbiya'i wahyun, ndoto za mitume nini? Ni wahi. Kama zinatokea ndani ya utume, kama hizo ndoto zinaotwa ndani ya nini? Ya utume. Lakini kabla ya utume wewe umeota ndoto alafu unasema umetumilizwa ndani ya ndoto. Hii itakuwa haijakaa sawa. Lakini hawa jamaa msingi wao wa pili ni quwwatu takhayul, ni zile nguvu za kimawazo na kifikra. Ndio maana akasema bihaithu yatakhayalu fi nafsihi, anatengeneza tu imagination, picha hivi kwamba anaona kitu fulani, hakipo kiasili, hakipo, lakini anaunda tu kuna kitu fulani sasa hivi kuna mwangaza umeingia pale, unamzungumzisha, anatoa jicho hivi. Na inawezekana mmekaa naye akatulia, hapepesi kidogo, ndo nini, kuna kiumbe alikuwa anaongea na mimi. Kiumbe gani? Mbona hatujamuona? Na sisi tuko hapa hapa, kichaa hiki. Athalitha, sifa ya tatu na msingi wa tatu, quwwatu ta'thiri fi nnas, ni ile nguvu ya kuweza kuwaathiri watu katika muonekano wako au katika mazungumzo yako. Wa hiya allati yusammunaha at-tasarruf fi huyuli al-alam, fi huyuli al-alam. Huyuli yani mada, yani kuwa na uwezo wa kutasarraf katika ulimwengu, kuwa na uwezo wa kuteka watu kifikra na kimawazo. Wanasema ukiwa na hivi vitu vitatu wewe unaweza kuwa mtume. Kwa hiyo kumbe kwao utume ni kitu tu mtu ambacho anaweza akakifikia kwa vile ambavyo atajiandaa na atajiweka. Qala wa hadhihi sifatu indahum tahsulu biliktisab, na hizi sifa kwa hawa wana falsafa na masufi zinapatikana kwa kuchumwa. Ni vitu ambavyo mtu anavifanya na vinawezekana. Kwa hiyo ukiweza kuvifanya hivi, wewe tayari ushakuwa mtume, ama tayari una sifa za kuwa mtume. Sasa unangoja tu go ahead. Qala walihadha, na ndio maana kwa sababu hii talaba an-nubuwata ba'd al-mutasawwifa, baadhi ya masufi walitafuta utume na wakadai utume. Fahiya indahum sun'a min as-sana'i, utume kwa masufi ni kitu ni cha kawaida kama vile vitu vingine, kitu kinatengenezwa kama vinavyotengenezwa vingine. Lakini kauli hii si kauli sahihi. Kama kuna hawa watu wanaitwa Ahmadia au kwa jina lingine Qadiania, Makadiani, Maahmadia au Makadiani. Nasikia Arusha pia wapo hapo. Hatari sana hao. Hapa msikitini pia wapo? Wana msikiti wao. Maana kama ilikuwa wapo tulikuwa tuwajue hapa hapa ili tujuane.
Ahmadiyya hawa kiongozi wao wanaitwa Ahmadiyya, kiongozi wao ni Ahmad Mirza Ghulam. Ahmad Mirza Ghulam, huyu bwana alikuwa na matatizo sana. Alikwenda akawa yeye walii, mwisho akadai utume kwamba yeye mtume, mwisho Mungu akasema yeye Mungu. Hawa makadiani mjue kiongozi wao alifikia daraja mpaka kudai kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Sasa kuna Uislamu hapa jamani? Hakuna Uislamu. Lakini inasemekana katika historia, wallahu alam, huyu bwana alifia chooni. Sasa Mungu kafa alafu kafa chooni. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Kufa chooni ni alama za mwisho mbaya. Kwa nini? Eh? Chooni si mbaya wakati tunaenda kila siku jamani. Nusu ya maisha yetu yako chooni, mpaka watu wamesema nyumba ni choo. Inawezekana mtu chooni akateleza akadondoka akafia hapo hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana mwema akafa chooni, muovu pia akafa chooni, inawezekana. Ila muovu kufa chooni, yani hii ni ishara kwamba huyu muovu hasa. Makadiani hawa wanatakiwa walinganiwe jamani, ili warudi katika dini sahihi. Qala wa hadha qawlun batilun yaruddu alayhi qawlu Allah ta'ala, qawlihi ya masufi kwamba utume unaweza ukapatikanwa na wengine wapo waliodai utume. Kauli hii ni batil kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya Musa, mithla ma utiya rusulullah. Walisema hatutoamini mpaka tupewe kama vile walivyopewa mitume wa Allah, yani na wao waletewe wahi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, wacheni kuingilia majukumu. Allah anajua wapi anaweka utume wake, nani anamchagua kuwa mtume. Sasa baadhi almutasawifa ambao wamedai utume hawana sifa hizo wala hawana utume. Wa qawluhu ta'ala Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas, aya hii imepita muda si mrefu. Qala fannubuwatu istifa'un min Allahi hasba hikmatihi wa ilmihi biman yasluhu laha, utume ni uteuzi utokao kwa Allah kwa mujibu wa hikma zake Allah azza wa jalla na elimu yake kwa yule ambaye anaona huyu anafaa kuwa mtume. Walaysat iktisaban min qibali al-abd, na wala sio kitu ambacho kinachumwa, mja anaweza akakichuma mwenyewe kama anavyotafuta cheti katika vyeti vya elimu. Leo inawezekana ukaamua tu mimi nataka nipate degree, ukapambana hata na uzee wako mpaka ukapata degree. Mwingine nataka niwe na degree ya pili, akapambana, Allah akampa taufiki akafikia hiyo daraja. Lakini utume sio hivyo, pambana mpaka kuche. Tena kwa kipindi hiki ndio kabisa, maana yake mlango ushafungwa, ndio unatakiwa ukate tamaa kabisa. Sahihun, Sheikh anasema ni kweli kweli, anna al-anbiya alayhim salatu wassalam ukhtussu bi fadaila yamtazuna biha an ghairihim, ni kweli kwamba manabii Allah aliwahusisha kwa fadhila ambazo hazikuwepo kwa wengine, zinawatofautisha na wengine. Walakin laysat ala nahwi alladhi yaquluhu alfalasifa ad-dullal, lakini si katika utaratibu ambao wanauitakidi na kuusema hawa wana falsafa waliopotea. Leo tukomee hapa tukiwa tumefika mwisho wa kipengele hiki cha kwanza katika msingi huu wa nne. Kinachofuata ni kipengele cha pili, dalailu nubuwa, alama za utume, kujua kwamba huyu ni mtume na huyu si mtume. Taban maelezo ya kina yatakuja, ijapokuwa utume umeshafika ukomo, lakini wapo wanaodai utume na wapo waliodai utume. Lakini hapa tutaongeza maarifa kujua baadhi ya vitu ambavyo Allah aliwapa mitume wake katika kuwatia nguvu kwenye majukumu ambayo amewapa ili waeleweke na ili watu wawaamini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khair.